Amekusudia mema ndani yako, lakini anahitaji wewe umsikilize, lakini uamini kwamba kuna kitu anaweza kufanya. Lakini si hivyo tu, anahitaji mioyo yetu ifike mahali pa kujitoa na kujiweka kwake, ili Mungu atende kitu kitokee katika maisha yetu. Fikiri juu ya hitaji ulilonalo na jinsi ya ukubwa wa tatizo lako. Ukiangalia jinsi unavyowaza na unavyofikiri, unaona kama hakuna mtu ambaye anaweza kukusaidia. Hata wakati mwingine ungeenda kwa ndugu zako, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Hata wakati mwingine ungeenda kwa wazazi wako, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Hata wakati mwingine ungeenda kwa serikali kusaidie, hakuna namna wangeweza kukusaidia. Hata ungeenda kwa watu wanaokuamini ukawaambia, hakuna anayeweza kukusaidia. Lakini mchana wa leo niko mbele yako kukuambia kwamba yuko Bwana ambaye yule aliyeweza kuwashikizisha kishindo cha wakoma wale washami, anaweza kuachilia nguvu ndani yako, na Bwana akatenda kitu katika maisha yako kwa namna ambavyo hata wewe usingefikiria. Iko hivi, Bwana anataka kukutendea muujiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na muujiza wa Bwana una hatua kwa hatua. Kanisa la Bwana, Bwana asifiwe. Atakupa fedha ukifanikiwa kwenye fedha, atakupa dhahabu ukifanikiwa kwenye dhahabu, atakupa na vitu vingine. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anataka kuona jinsi ambavyo wewe umejitoaje kwa ajili ya Mungu. Umemwaminije Mungu kwa kiwango gani? Katika hiyo biashara unayofanya, ni kwa kiwango gani ambacho unaamini Mungu anatembea na wewe katika hicho? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua, si kila wakati maisha yanaweza yakawa yamenyoka. Si kila wakati maisha yanaweza yakawa ya mafanikio. Sio kila wakati biashara yako inaweza kuanzia Januari mpaka Disemba ukapata tu ukawa mtu wa faida. Si kila wakati. Si kila wakati amani itakuwa kazini kwako pale unapofanya kazi. Si kila wakati. Si kila wakati maisha yanaweza kaenda tu vizuri. Si kila wakati. Kuna wakati ambapo magumu yanatokea. Lakini iko hivi, katika maisha kuna wakati ambapo tunapitia kwenye mambo mazito na tunamuomba Mungu, lakini kuna wakati Mungu anaweza akanyamaza kimya. Na wakati ambapo Bwana ananyamaza kimya, kuna vitu anataka aone kwetu sisi.